Chetu cha uhimilishaji cha taifa ambacho kinazalisha mbegu za madume. Sasa kwenye mbegu za madume wanazalisha mbegu za madume, unaweza kuona aina mbalimbali, kuna aina kwa urahisi kabisa,
Inapatikana kwa urahisi
Hii mzee wameimprove sana.
yanapatikana kwa urahisi.
Maana zamani ilikuwa tabu sana kupata mbegu hiyo.
Yaani
Sasa hivi kituo kile kimeimarishwa na kina vifaa vya kisasa kabisa. Nafikiri kwenye East Africa, na East Africa pamoja na kati hakuna mashine mitambo iliyoko pale sasa hivi, imeimarishwa vizuri sana.
tunafanya sexy.
Sex semen bado hatuna sex semen, lakini tunatumia hizi conventional semen ambazo sasa hivi tuna pale Nike, alafu tuna vituo vyetu vya kanda vya uhimilishaji ambavyo tunasambaza hizi mbegu, na tumeendelea kuhamasisha. Tumeandaa kama kambi kila baadhi ya mikoa tunaweka kambi za uhimilishaji kwa ajili ya kuhamasisha kupandisha mbegu, kwa sababu watu hasa kwenye ng'ombe wa asili watu wanaona kama hii huduma haipo. Kwa hiyo tunawafikia kule, kwa kusaidiana na halmashauri pamoja na mikoa tunahamasisha, tunapandisha ng'ombe wa asili kwa wingi. Tumeanza na mkoa wa Simiyu huu mwaka jana tulianzia NANENANE ya hapa, tukaenda mkoa wa Dodoma eneo la Kongwa kule, tukaenda Katavi kule tumehamasisha, tukaja Geita na Kagera. Kwenye mikoa yote tumefanya uhamasishaji wa kutosha kabisa, na kwa mwaka huu tumeweza kupandisha ng'ombe wa kutosha. Tunapiga homoni, ng'ombe wengi wanaingia kwenye joto kwa wakati mmoja, alafu wanapandishwa wote. Kwa hiyo kwa namna hiyo tutaleta hapa pamoja ng'ombe wengi wanazaliwa na ndama wanakuwa kwa kipindi kimoja, ili uweze hata kupata soko, unaweza kupata soko kwa urahisi.
Rate ya perfection ya asilimia ngapi?
Uzalishaji unatofautiana kati ya maeneo na maeneo. Kwa hapa tulipata 62% kwa uzalishaji hapa, lakini kwa Kongo kule tulifikia mpaka 80% kwa baadhi ya wafugaji. Kuna wengine 70, 66. Kwa hiyo imetofautiana, lakini baada hapo tutapiga average tutapata, lakini hakuna iliyofikia chini ya 60. Imeanzia 60 kwenda juu. Kwa hiyo unaweza kuona mafanikio yako kiasi gani.
Mimi mfugaji, mmefanya kazi kubwa.
Sasa.